Tungekaa kwenye nafasi zetu ambazo Mungu ametukusudia, hakika mambo yangekuwa mazuri. Lakini tamaa zetu zimetuongoza hata tunaumiza watu wengine wasiokuwa na hatia kwa sababu ya tamaa zetu. Hata sisi watumishi wenyewe tumeingia tu, wengine tu humo tumeingia, hatukutumwa na Roho Mtakatifu. Ni wachungaji, lakini si Roho Mtakatifu alitupeleka huko. Tumeenda kwa sababu ya kupenda mambo fulani fulani. Tumekuwa wainjilisti kwa sababu kuna mambo tumevutiwa tu, lakini Roho Mtakatifu hakutupeleka huko. Sasa tunakuwa vituko tu muda wote, vituko, vituko, vituko. Hatukutumwa. Mungu atusaidie tuongozwe na Roho Mtakatifu. Wakati fulani pia hata sisi kama wazazi tumekuwa sababu kwa watoto wetu, tunataka wapate vile tunavyotaka. Roho Mtakatifu hata angetaka waongoze hivi, ukafanya kazi hii, sasa hiyo kazi hailipi. Nani atafanya isiyolipa? Roho Mtakatifu akimpeleka hata kama hailipi, utaona baraka za Mungu zitakuwa juu yake kwa viwango ambavyo hukutazamia. Maana ni mahali pake. Unampeleka kwenye kazi unazozitaka huko, mwisho wake anaishia jela. Ulimpeleka ambapo Mungu hakutaka. Mungu atusaidie kulisimamia kusudi la Mungu katika mazingira yote. Tumtangulize Roho Mtakatifu atuonyeshe cha kufanya, tutabarikiwa na kufanikiwa. Mungu abariki neno lake. Jina langu naitwa Sikile Mwandabulile, mwinjilisti wa usharika wa Mbeya mjini, na ujumbe huu umelenga kwa ajili ya kuwafundisha watu namna ya kuishi, kwamba kila jambo wanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu, wasitangulize hisia zao wala matakwa yao. Roho Mtakatifu aonyeshe nini cha kufanya hata katika maombi. Roho Mtakatifu ni vema zaidi akaongoza kama Yesu Kristo alivyomuongoza baada ya kubatizwa tu, akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo ndio ujumbe hasa kwa ajili ya Wakristo watambue umuhimu wa Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Jina langu naitwa Trista Mwalwega. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha viziwi mkoa wa Mbeya. Vile vile mimi ni muumini wa Kiluteri. Kwanza ibada ya leo tumepokea vizuri sana. Tunamshukuru Mungu, tumeshiriki vizuri kupitia mkalimani wetu mwanzo mwisho. Vile vile somo la leo viziwi tumelipokea vizuri kwa sababu linasema tuongozwe na Roho Mtakatifu kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Ni lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Vile vile wito wangu kwa viziwi wengine, nawakaribisha viziwi katika ibada, kwa sababu tunaye mkalimani ambaye hawezi kupatikana katika kanisa lolote. Neno la Mungu bila mkalimani haiwezekani. Vile vile kuhusu Waislamu, ni vigumu kidogo, ndugu mwandishi wa habari, kutoa neno lolote kwa Waislamu. Sijui utaratibu wao unakuwaje, lakini ninachokijua ndani ya msikiti ni vizuri pia mkalimani akawepo kama binadamu, na wao waendelee kujifunza neno la Mungu kupitia mkalimani. Muislamu vile vile anaweza kujifunza lugha ya alama, lengo iweze kumsaidia yeye mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu lipo.